Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.
Habari mabibi na mabwana, mimi naitwa Nasib Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz, mwanamuziki wa kizazi kipya, lakini pia ni mwekezaji kutoka nchini Tanzania. Kwanza niwashukuru wote ambao mmefika. Tunaamini mna shughuli nyingi sana, mna kazi nyingi sana, lakini kwa upendo wenu kwetu mko nasi, tunawashukuru sana. Ningependa nishukuru viongozi wote kutoka TACAIDS, lakini pia niwashukuru pia waandishi wa habari, kwa sababu pengine pasipo nyinyi hizi habari zetu haziwezi kufika, zitaishia humu humu ndani. Lengo kuu la kuwaalika siku ya leo ni kuelezea rasmi ushirikiano kati ya Wasafi Festival na TACAIDS, kio katika lengo kuu la kuona kama vijana tunawezaje kutumia nafasi tulizokuwa nazo, tunawezaje kutumia sanaa zetu katika njia zilizokuwa sahihi zikaleta manufaa sahihi katika nchi. Hapa kidogo nirudi nyuma nielezee Wasafi Festival ni nini. Wasafi Festival ni tamasha ambalo linakutanisha vijana mbalimbali, wanamuziki, vijana wenye sanaa tofauti tofauti, wapiga vyombo, wacheza sarakasi, sanaa tofauti tofauti. Sisi kama wanasanaa tuliona ni vyema tuandae tamasha design hilo ambayo itatukutanisha sisi, na katika kutukutanisha basi tutumie sanaa zetu katika njia zilizokuwa sahihi. Yaani sio tu kumpa mtu burudani, kwa sababu tunaamini tukisema leo tuna tamasha tunafanya watu watakuja, lakini je, wanapokuja wakiondoka pale wao wanapata kitu gani ukiacha burudani? Tukasema imefikia muda sasa sisi kama wasanii tuwe ndio mifano bora ya kuonesha kwamba unaweza kuwa mwanamuziki na kupitia sauti yako au influence uliokuwa nao au ushawishi mkubwa uliokuwa nao ukautumia vizuri, kesho na kesho kutwa ikatupa Tanzania bora zaidi. Na katika kulifanikisha hilo sorry. Katika kulifanikisha hilo tukasema tukishirikiana na ndugu zetu wa TACAIDS basi pengine tutafikisha ujumbe mzuri zaidi, kwa sababu hauwezi kufanya sanaa au huwezi kutimiza ndoto zako kama hauna afya iliyokuwa bora. Inahitaji afya. Unapokuwa na afya ni rahisi kufikia malengo yako. So ni jambo ambalo pengine wengi hatulichukulii serious sana, mtu anaweza kulichukulia tu juu kwa juu, lakini pengine tukiwa kama wanasanaa, wasanii ambao Mungu katupa baraka ya kutupa ushawishi, pengine tunaweza kufikisha ujumbe huu vizuri kwa ndugu zetu na wakaelewa. Na pengine tunaamini hata leo labda pengine mimi au mtu kama Harmonize na wasanii wengine tulikuwa nao wazuri wengi Tanzania wasingekuwa na afya iliyokuwa nzuri, basi pengine wasingekuwa na uwezo wa kufanya kitu kilichokuwa zuri katika jamii. So tumeshirikiana ndugu zetu wa TACAIDS katika kufikisha ujumbe namna ya kudhibiti ukimwi na namna pia ya vijana tunawezaje kutumia nafasi zetu tulizokuwa nazo katika njia zilizokuwa chanya na kuleta mafanikio na sifa katika nchi yetu. Nisizungumze maneno mengi kwa sababu nasema maneno mengi huleta fitna. Yangu mimi machache ni hayo. Ningependa niwakaribishe wengine wanaofuata. Asanteni sana.